Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Kama kuna support ambayo unaweza ukanipea ni kulike video, kusubscribe na kuturn on notification bell. Wakenya wameamua kwamba hawatapea hii serikali amani. Yesterday on Wednesday 20th of May, Kithure Kindiki alikuwa Machakos County kupigia serikali kampeni. Tangia serikali ipoteze uungwaji mkono kutoka Mount Kenya, serikali inajaribu kushawishi maeneo mengine ili kuweza kuwaunga mkono. Kwa hivyo Kindiki alikuwa Machakos ili kupigia serikali ya William Ruto kampeni. Lakini Kindiki alilazimika kuondoka upande wa Tala Town, Machakos County bila ya kuhutubia umati ambao viongozi wa serikali kutoka upande wa Machakos walikuwa wamemobilize ama walikuwa wamelipa kuja kusikiliza Kindiki. Wananchi walipoona magari ya Kindiki walianza kuimba one term, one term, one term, kitu ambacho kililazimisha magari ya polisi, msafara wa Kithure Kindiki kuamua kutoroka kutoka kwa hostile crowd. And this is how now Kenyans have decided to take on the government. Kindly, I'm begging you, you subscribe, you like the video, because when you like the video automatically unakubali kazi ambayo ninaifanya. Angalia ikanda. Tala Town iko Machakos County katika eneo bunge la Matungulu, barabara ya Kangundo Tala. Sasa umeweza kuona jinsi ambavyo wananchi walikuwa na hamaki, walikasirika. They did not even spare Kindiki as the second in command in Kenya. They decided to take him on by chanting one term, by chasing him like a burukenge, by chasing him like a dog. Katika ikanda, ninataka niweze kukueleza ni kwa nini Kindiki aliweza kufukuzwa. Majuzi tu Makueni, kipindi cha maandamano ya kulalamikia bei ya mafuta, afisi za UDA ziliweza kuchomwa upande wa Makueni, inayoonyesha kwamba eneo hili la Ukambani wananchi hawataki serikali. This is Machakos now where Kindiki was chased like a dog. Number one, what you have to know, there is a public dissatisfaction with the government. Wananchi hawajaweza kuridhika na jinsi ambavyo serikali inafanya mambo yake. Majuzi tu serikali imetoka kuongeza mafuta kwa shilingi 46, 46 shillings kwa diseli. Wananchi wakaandamana wakapiga kelele, serikali ikaamua hapana, wacha tununue the Matatu Owners Association representatives, wakawapea 500,000 each.
Kasema with due respect, wamemaliza maandamano na mgomo. Serikali ikapunguza mafuta hayo kwa shilingi 10. But do you know, mtu mwenye anaumia ni mwananchi wa kawaida? Sio hawa viongozi wa serikali ndio wanaumia, sisi wananchi ndio tunaumia. We the Kenyans ndio tunaumia. Sasa wananchi wamekasirika jinsi ambavyo serikali inaongeza mafuta kwa shilingi 46 alafu wanapunguza shilingi 10. Wanataka tuwapigie makofi. They create the problem, they tend to solve that problem and they want us to clap for them. Kenyans are not stupid as they think. So public dissatisfaction with the government ndio inafanya wananchi wanakimbiza serikali namna hii. Pesa zinatumika kwa hii serikali left, right and center. Mfano, wananchi wanaandamana katika taifa letu la Kenya, rais akaondoka kutoka Kenya akaelekea Azerbaijan, akatoka Azerbaijan akaenda Astana. Ametoka Astana, nimemuona leo Mombasa anapiga kampeni za two term. When are they sitting down to solve the crisis which is affecting the common mwananchi? Tuambiane ukweli. When are they solving the crisis that is affecting the common mwananchi? Ladies and gentlemen, public dissatisfaction with the government ndio inachochea wananchi wanaandamana. Serikali inatumia pesa vibaya. Na mwisho, there is what we call, kuna mgawanyiko kati ya serikali na wananchi. Ukiweza kuona hawa viongozi wa serikali wengi wao wamenunuliwa, wengine walikuwa upinzani, sasa hivi wanasema two term. Kile ambacho kinachochea viongozi hawa wanasema two term sio eti kwamba matatizo ya wananchi yametatuliwa, hapana, ni vile ambavyo their interest zimeweza kutimizwa, wamelipwa. They take us for granted. Sasa matatizo yetu ambayo yanapaswa kutimizwa hayajaweza kutekelezwa, kama vile barabara kuundwa, mafuta kuteremshwa, gharama ya maisha iteremke, ajira ipatikane kwa vijana. Hayo yote hayajaweza kutekelezwa, lakini wanasiasa wao mahitaji yao yametimizwa. Like now Francis Atwoli mwenye anatupigia kelele eti two term, his Gen Z wife, huyu mwenye alikuwa anafanya KTN, she has been shortlisted kupata kazi ya serikali. Kwa nini? Kwa sababu Atwoli anapiga kelele ya two term. Does it mean that we did not have qualified Kenyans ambao ni maskini hapa chini ambao wangepewa hizo kazi? Lakini serikali ya William Ruto ikaona kwamba penye kuna pesa, familia ya Atwoli, mke wa Atwoli ndiye anapewa kazi. Sasa kuna utofauti kati ya serikali na wananchi, na mambo hayo ndiyo yanachochea wananchi wanaimbia serikali one term. Yaani Gen Z wengi hapo nje wamemaliza kazi, yani wamemaliza shule, wako na vyuo, masters degree, certificates, diplomas, lakini hakuna kazi. Mary Kilobi, the wife to Atwoli, she has been shortlisted. Si eti hana kazi, si eti hana pesa, lakini amekuwa shortlisted kupata kazi kwa serikali only because Atwoli is singing two term songs.
We can do better as Kenyans. Those are the issues that contribute to Kenyans to chant one term. May God bless you.